Point coming up with Michael Gitonga in a few minutes. Now moving on, Mombasa Governor Hassan Joho has criticized the Jubilee government projects at the coast, saying that NASA will reverse those which do not serve the interests of the coastal residents. He also said that NASA presidential candidate Raila Odinga will refund thousands of squatters settled on the Waitiki farm in Likoni because the 182,000 shillings per plot that they were charged was unfair. Addressing the Eid Baraza in Mombasa, Joho also said Raila would reverse a plan by the Jubilee government to build a dry port facility at Naivasha because it is intended to transfer port-related business from the coast and deny the residents of job opportunities. Joho also accused the civil servants in Mombasa of being used as brokers and agents of Jubilee, warning that NASA will hold them to account when it wins the August polls.
Mkipiga kura safari hii, pigieni viongozi ambaye watasimama kama kitu kimoja kutetea haki zenu. Kuna wengine kwa sababu ya siasa na kufurahisha mabosi wao wanatupinga mipango ambayo ni kuboresha maisha ya watu wa Mombasa. Kwa mfano, sisi tukisimama hapa tukisema kuhamisha utendakazi wa bandari utadhuru watu wa Mombasa kiasi kikubwa, wengine wasema, oh, it is expansion and national program. National program that serves who? Who? Mimi naangalia watu wangu kwanza hapa Mombasa. Kwanza, alafu wengine hao they will follow. Because I am a leader here in Mombasa. Na mimi naambia jamani, tusipochunga, nashukuru Mwenyezi Mungu yatupenda. Uchaguzi bado siku 40 na kitu. Mungu akijalia, serikali ya Raila Odinga ikiingia, mimi nitakuwa mtu wa maana sana pale katikati ya serikali pale. Na yale mabaya yote waliotenda nitaya reverse, nitayabadilisha nyuma kupitia serikali ya Raila.